MBARAWA tongo ichiwa mtu amini tongo maana no ito imoi kuona kuzimu ya saba muyamini na mtu amini na matama vile tukona kuzimu kama kumnande takono naura ari isa hiyo ndio MBARAWA tongo na mbingu saba, maana ni sifa ya bantu waamini wapela kakwao ni bantu mashatara, ni bantu maana hufanya bana wafanya
Kuna eh. Eh.
Wa biashara ni mtu aliona mbali zaidi.
kazi.
Sasa akiwa tongo huona mbingu saba, na akiwa mwenye mato sijui utaona ngapi,
Aona kweli.
lakini ni mfano, kwa sababu Mbarawa akikaa mmoja mahali ataweza kuamsha watu wengi sana kibiashara. Hiyo sifa hiyo wanayo, na kisha si wachoyo na ni watu wazuri, tumekaa nao kwa muda mpaka hapa.
Hawa Wabarawa kama wajua Wabarawa, hawa Wabarawa walikuwa kidogo wajanja, si wajanja lakini watatufu, wahodari kwa majambo. Ukimwambia jambo, ukimwonyesha hivyo ashakuwa shafahamu namna hii. Mtu hawezi kuona mbingu ya saba, lakini wao wana akili pana, wafahamu.
Wanaamini lata huko na kuzumia saba hata ntia waboni. Zambire.
Isa maana katika kilmazo hadie wantu hawashikamani nanko wantu amini hawasaidani nanko kapapo hadie wantu amini husaidana. So isa ni contradiction.
Lakini wanaona wingu la saba. Ni watu ambao kwamba yani wanaweza wakafika sehemu wakaanzisha tu biashara alafu wakafungua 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 wakaweka ndugu zao, familia zao, nani nani, wakasaidiana wakawa wakubwa zaidi. Ndio maana
Mimi na minieni uje na moto mawili tenti hini kaoni.
Ha?
Kuna moto mawili lata uje kwa kuzumua saba kwa no. Barontongo na wana bingu ya saba. Kefula saba na moto mawili. Na mimi lata ntongo wao hata uje na moto mawili ntini kaoni.
Wai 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 wai. Hii khatari ndoba ya. Si huwa na ruzitu jisio. Lakini au jisai kasani yao hadiro. So kilma hii mbeso kilma yitu chimini. Kasasi yitu chimini ni kana kodhi zawe na kodo wada wantuamini hawashikamani wantuamini manda za mtanga. Hii ndio yitu yo gerari yitu.
Asine we.
Yitu. Isa lakini awa ndio weso kilma hii wawetelei.
Baratongo au na mbingu wa saba. Na si hivyo, unajua wengi hawajui maana yake. Kweli Mbarawa alipokuja hapa alikuwa tongo kweli, mkimya mkimya, lakini mashallah polepole, anua mahali kidogo, anua sanduku tu, baadaye anua kiwanja, baadaye wajenga. Ukija kutamaka la ndani kule, mtoto afanya kazi huku anjenga, baadaye yeye arudi kule afanya kazi. Sasa ikawa tu ndio akaitwa Mbarawa Tongo, maanake ana mbingu ya saba mpaka London.
Tuseme kwao wana mbingu ya saba. Hata mtintiti akadiri kuona no. Lame lame akadiri kuona no. Wanani?
Tongo, lakini wanaona mbingu ya saba, which means wanaona mbali sana, wamelenga akhera. Duniani wanaishi vizuri, waswali, wafanye ibada. Waman kana fi hadhi ama wa huwa fil akhirati ama, na yoyote ambaye alikuwa kotongo katika
Leo chimo katika barnamiji yetu moi sura amina kufanyo na kujaribu kwa uza vijana wa Swahili ambao watu wa Swahili chinasula kiwa si wantu amini wantu wengine hichonai lamna gani au hichonosi si kasa si chono chinakodhani si wantu amini ni jisi wantu amini si hai chile cha uzeno wantu wengine so kwa wantu amini uhadani jabu za wantu amini yo chidirka manene na mubjana witu mashallah mubjana huyu naiwikana katika Mombasa katike ni mubjana ani ambao mubjana famous kufanya fanya video fanyo na inaye Ahmed. Ahmed, nice to meet you.
Thank you so much.
Karibu katika Barawa TV.
Asante sana.
Leo nimefurahi kwa wewe umefika kwetu dukani.
Asante. Thank you so much.
Alhamdulillah. Na wewe ni mtu ambao umezalia hapa Mombasa, mashallah.
Mwimbaji. Yeah.
Tuambie jina yako nani? Yote matatu.
Mimi naitwa Ahmed, lakini jina langu la muziki naitwa Gold Medi. Gold Medi.
Mashallah, huyu anaita Gold Medi. Gold Medi nakwambia, hii phrases ambao watu wanasema, especially kama Waswahili wanasema Wabarawa Tongo na bingu la saba.
Okay.
Umesikia hiyo phrases?
Sana, yani nimesikia sana kwa Waswahili.
Okay, hebu tuelezee maana yake ni wanapenzea nini?
Yeah. Waswahili wanaposema Wabarawa Tongo wanaona wingu la saba, ni kwamba kwanza, kitu cha kwanza Wabarawa ni watu ambao kwamba yani wanapenda maendeleo, na ndio maana wanasema kwamba Wabarawa Tongo lakini wanaona wingu la saba. Ni watu ambao kwamba yani wanaweza wakafika sehemu wakaanzisha tu biashara alafu wakafungua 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 wakaweka ndugu zao, familia zao, nani nani, wakasaidiana wakawa wakubwa zaidi. Ndio maana wakaambiwa kwamba wanaona wingu la saba. Kwa hiyo Wabarawa wanapoenda sehemu wanaweka kikao, wanatengeneza kitu, alafu wanachukua na familia yao wanaweka, kila mmoja anampatia kazi yake. Ikitokea tuseme mfano swala la ndoa, hawamwachi yule mwanafamilia mmoja tu peke yake kuoa.
Wanamsupport, wanakuja kwako bana, una shida gani katika ndoa yako? Shika hii, tunakusupport. Kwa hiyo ina maana wanataka hata mtu wao pia awe yupo juu. Ndio maana wanaambia Wabarawa Tongo wanaona wingu la saba. Hiyo ndio maana yake halisi.
Mashallah, wallahi nimefurahi na majibu yako.
Yeah. Thank you so much.
Sasa nakuuliza katika Wabarawa unajua watu ngapi ambao watu wako success kama Wabarawa ambao watu wao ambao unajua?
Mimi nawajua wengi sana Wabarawa. Kwanza nakujua wewe. Kuna mwingine best yangu anaitwa Said.
Mashallah.
Kuna mwingine, yani nawajua Wabarawa wengi, wanawake kwa wanaume.
Mashallah.
Yani ni watu ambao kwamba tuko hivi sana close sana.
Mashallah.
Na wananisupport hata katika kazi zangu, na hata saa nyingine kama kuna tatizo lolote wananiambia sema Gold Medi kuna nini tusaidiane nini. Yani ni watu moja wako vizuri sana yani.
Wako sawa. Alhamdulillah. Sheikh Rashid, hebu tuambie majina yako.
Jina langu Rashid Muhammad Timamy.
Rashid Muhammad Timamy, except kidogo juu.
Timamy. Aha.
Okay, inshallah. Rashid, nakwambia wewe ni mtu wa Mombasa, sio?
No. Mimi nazaliwa Mombasa na nakulia Mombasa.
Mashallah, tuangalie kamera. Okay, Rashid, nakuuliza vipi Mombasa hali yake, weather yake vipi?
Alhamdulillah, siku hizi mwanzo weather nzuri. Mild, haikuna jua wala hakuna joto. Tunashukuru alhamdulillah. Joto imepungua na Ramadhani karibu yaje inshallah.
Mashallah.
Weather nzuri.
Okay. Rashid, mimi sasa niko Mombasa hapa na wasikia watu wa Mombasa sana walikuwa wasema hii neno imetoka zamani. Wamesema Barawatongo wana bingwa saba. Umesikia hiyo neno?
Hayo ni maneno tangu tukiinukia, mimi kabla sijazaliwa nasema hivyo. Kwa shauri hawa Wabarawa, kama wajua Wabarawa, hawa Wabarawa walikuwa kidogo wajanja, si wajanja lakini watatufu, wahodari kwa majambo. Ukimwambia jambo, ukimuonesha hivyo atakuwa shafahamu namna hii. Mtu hawezi kuona mbingu ya saba, lakini wao wana akili pana, wafahamu kwa upana.
Kweli.
Akili zao nzuri. Si Wabarawa wote, lakini Wabarawa wengi wengi wao alhamdulillah akili zao nzuri, huwezi kuwadanganya.
Okay, mashallah. Manake ni nini ambao kwamba wanafunga ma business ambao nini?
Tangu zamani ilikuwa si habari ya business. Business ni sasa kutoka kama 1991 hapa kuja kufungua habari ya business. Zamani Wabarawa tuliokuwa nao hapa Mkanyageni si watu wa business. Kina Rishad Omar, kina nani, watu walikuwa polisi, walikuwa nini? Hawa si watu wa biashara. Lakini sasa kwa sheria ya biashara wameleta mafanikio, wanaona duka moja wanaweza kuikata sehemu sehemu, wanatoa faida. Mwenye nyumba pia naye anapata mapato mazuri alhamdulillah. Sasa ndio akasema hawa Barawa Tongo anaona mbali, kwa shauri anafahamu. Elewa eh?
Barakatu Usman, karibu.
Shukran wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nimefurahi. Nasikia wewe uko hapa Mombasa miaka mingi, na hii watu Waswahili wanasema Wabarawatongo wa bingwa saba. Umesikia hiyo neno ambo sema?
Sana sana
Hebu sema vile nasema ya mimi sitachukua.
nasema sisi MBARAWA Tongo huona mbingu saba.
Angalia.
Je, mwenye macho aona ngapi?
Kweli, angalia hapo. Sasa maana yake ni nini hiyo, nifahamishe hebu. Wapo watu ilmu.
Yani Mbarawa ni mtu wa biashara, ni mtu aliona mbali zaidi. Sasa akiwa Tongo huona mbingu saba, na akiwa mwenye macho sijui utaona ngapi.
Aona kweli.
Lakini ni mfano, kwa sababu Mbarawa akikaa mmoja mahali ataweza kuamsha watu wengi sana kibiashara. Hiyo sifa hiyo wanayo, na kisha si wachoyo na ni watu wazuri, tumekaa nao kwa muda mpaka hapa tulipo.
Sasa mwanzo tuambie we jina yako majina yako matatu please.
Majina maarufu ama hapa mimi hapa naitwa Malik, jina lingine naitwa Mwenye.
Maarufu majina matatu vile Menye, mashallah.
Malik Abdalla jina langu.
Huyu Menye Malik Abdallah.
Ndio jina maarufu la hapa Marikiti.
Malik, nimefurahi sana umekuja kwetu hapa duka yetu hapa Branded Beauty, na asante sana. Na tuambie unaishi wapi wewe, umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mombasa, mtaa unaitwa England.
England. Najua hii mimi nafanya program hii inaitwa Barawatongo wana Bunga Saba, na hii neno imetoka ka Waswahili.
Una wingu wa saba. Tangu jadi, tangu mababu zetu na manyanya, msemo huu wako nao. Sio ati kukashifa la nini, maana Barawa wako mstari wa mbele kwa kutafuta yani biashara, yani kwa biashara uko mbele yani.
Okay. Sasa hiyo neno hebu sema ba vile nasema mimi kana nasema Barawatongo.
Barawa Tongo huona wingu wa saba. Au mwenye macho ataona wingu wa ngapi? Maana hiyo ndio misemo ya Kiswahili ya Kimombasa, ya Kipwani huko yani.
So wanasema Barawatongo Ona.
Huona Wa saba ndio misemo ya tangu wakati wa mababu na manyanya.
Okay.
Ni misemo ya zamani, sio ni kashfa wala nini. Ni misemo ya ushaizoea yani.
Sasa maana yake inamaanisha nini?
Ushauri inamaanisha Wabarawa wana bidii ya kutafuta maisha yani, ni watu wa biashara, watu wamenukia na mabiashara yani.
Unaonaje Wabarawa? Umekaa na watu wa Barawa?
Nimekaa nao mitaani kwenye mabiashara, tabia zao ni nzuri, hawana tabia, hawana sifa mbaya.
Mashallah, mashallah. Na Nancy?
Ni watu wanajumuika na watu yani.
Mashallah.
Wanataka ule umaarufu wa watu yani.
Nasikia wanapenda mambo ya dini, mabiashara.
Ni watu wapenda dini, watu waenda kwenye hafla zao, maulidi nini, ni watu wa ibada yani, ni watu wachaji Mungu sana.
Mahmud, habari za mjana igema katika TV Baraawe na isi wakanda mbe igema wape watu salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na kuwapa salamu ahli wote watuamini kila dafu mola wako mbuza zitu sakhiri wao na kabiri wao, na watarajia kila la kheri na afya na siha njema.
Mashallah, ahsanta Mahmud, nkala wote wantu nakhiwa stahaji bakhambe hada inao. Amona atakuwa ni sura tu awajibingia tukuangalia isa.
Na baraka tunao zaidi ina madama ndabura tumula kabura tu kikodena salambe Mahmud Jailan Muhyiddin المعروف خليفة.
Aha, waambe mainao chambe. Na khambani Mahmud mintu ke barnamij ntukiro.
طيب
Isa barnamij hii na kusulokiwa watuamini hansa hapa Mombasa maane Waswahili maane wahada Waswahili wahada Wabarawa Tongo waona bingu la saba ama Wabarawa Tongo kachimini maane fasirowa watuamini wa Tongo huona kuzimu ya saba ikiwa au huona kule maane au Wabarawa Tongo wana bingu ya saba au ni wantu na mato na wantu na mato au jana mato na watu kuonaye ame maane fasirile kilima hiyo jisawa hadi kaksani.
نعم maana unakule maana sababu urejede kudhiyo fasizemi Barawa Ntongo anaona bingu ya saba, lakini kila muna fikra sio option. Mimi na minieni uje na moto mawili tantini kaoni
Ha?
kuna watu wawili leta kwa uje kwa kuzimu ya saba kwa no Barawa Ntongo anaona bingu ya saba kefula sababu na watu wawili nami unakodlata ntongo wao hata uje na moto mawili ntini kaoni.
Wai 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 wai, hii khatari ndobo yai. Hai jisai tena isa au fahamisha.
Wallahi kana wa zamani sisi mi lakini isa kwa ono tachina horumari si lianna horumari kila ndafur china horumari kila mahala tachina ayi horumari si horumari yasir chinayo hachishikamani ka kazi shishike area ka kazi chishikamani mwindi tafanga kazi mahala tafunga kazi area miaka 100 inakuyo ya pangie yate kinaendeleo si chidirika mahala.
Man changala koko. Sa. Sa.
Mathalan mfano hapa ziko duka 20, duka 18 za watu mbali ghaira sio watu amini, duka 2 za watu amini. Uje mtu amini tamona mtu amini menziwe sasa sababu kumngamiza kazi, uje tamona huyu tamona huyu, duka 18 hizi ntakumurta peleka mato mtu amini na wemi na mingine ashipelekele mato kitakuwa na mimi nawe tu kuangamizana kazi kaza fanya kafa yes musi mtu amini chuna muri simeme nafanya japo ya jabu mape sura nini kinenza zile jabu hiyo lazima tukula watu kula mvundo kalbi badala siku pahima na umingine pahima kiingira kitamvunda kalbi hatishikamani hata muyu witu amini unatekoa utreshela na unatekoa ise chwa muyu nditusi tena hadir ki milka ya kazi ze bagana zake tazima kitu mikononi mazama tugana sisi nayo cha kunombele lakiwa mato ya sinayo tunakono paka kule ni matugano ayo sio kiwa mi mlwasi Barawa Ntongo wana dungu saba nika ije ya fikra ya hata mato mawili haoni tiniki
Sa. Hakika. Wai wai wai.
tambesi
Na kutambia sasa sura mimi wallahi nakuyawata isa si huwa na ruzitu jisio lakini au jisai kasani au hadiro so kilma hiyo mbeso kilma yitu chimini kasa si yitu chimini ni kana kodhi zawe na kodo wada wantuamini hawashikamani wantuamini manda zamtanga hii ndio yitu yo gerari yitu yitu isa lakini awa ndio weso kilma hii wawetelei
yasina iwe si utaamini utasi ndo mahala ka shakhsia ndisi utiyo wasi watu tushasi ni watu makhatari ni watu magasi ni watu huona kule ni watu tambo zaidi jawabu kuliko watu wote, lakini chia kitu muhimu kati kitu chinaiwana si lamna lasi chiko chiza kubadilika sisi kwa sochindo ba
Pesa moya si chine wantako.
silingi basi angalia chiko Kenya mtu amini takriban kala wako Kenya mtu amini chamini kiasisha ila 10,000 koma mtu amini kala wako Kenya tunanika kan so zaidi sio duna hal kwa upande wa serikali chinao mtu mape wasi utabiri sudeno Ichilewela jawabu tusamilo tachinayo wantu kwa upande serikali umeka muntu kumdafio ka upande mingine chile jawabu mape ona community ama kamiti mbe ushikamano si jawabu mape chia si jawabu goboli mtu amini mtu kusoma miloto kusaidoe.
Igema katika TV Baraawe hii yasi chino kuzubo ni barnamiji yetu yasi kuzubo.
Nigemere.
Inshallah mbe waambe wantu ope salamu na chambe inao inshallah.
Nigemere. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inao vile Professor Said Ahmed Abdurrahman viloa ni Mombasa niko ni kwa salamu watu wote waamini avaja na niwo na avaja hawanisi wote wao na kwa salamu kwa hapa mujitu na shikasiriza kila khair insha Allah taala.
Barnamiji yetu ambayo yaminto kio programu yetu watu si huonaye roho zetu na watu wengine wanakichonaye nafahama isa gerari hiyo Waswahili watomero ambao Tanzania tomero sisi somo tapata kako fikra ambao na idea tapato Waswahili wahadire wa Barawatongo waona bingu ya saba kasize hiyo
Yeah. Ilsa sura kasizo.
shfasirle sichambie maana kasani hadila
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele jumla hiyo ni jumla maarufu inayo katika khansa hapa sahili Afrika, sharq Afrika, inayo jisio ni jumla maarufu na jumla hiyo ntaikulawa tu kama tezo matezo lazima zile kwa jawabu tunumechi zile saruha taban jumla hiyo kwa kulawa hata watu wengine kwa kulawa kisa jumla hiyo ntaikulawa kwa watu amini ila zile kama watu wengine utambulo wao kwa ile zile kwa watu wengine bahadiri MBARAWA tongo maana ona kuhado Yesu MBARAWA isa ina mkodho MBARAWA na mkodho Naona isa watu wengine isa icho watu wengine ndio hadiro jawabu hiyo ni lazima iko chintu chwafanizo wana hada jawabu hiyo ni lazima na ichiwasi cha sura fahama jumla hiyo MBARAWA tongo na mbingu saba ni lazima pia kufahama maneno ya jumla hiyo.
sa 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 kabisa. Sa Sa
MBARAWA chinaeva kwa ni MBARAWA mtu amini tongo si lazima kufahama maana ya tongo be hiyo tongo maana ishtifahama ishtakadira kufahama MBARAWA tongo na mbingu saba.
kabisa. Sa
Hapa katika sahili sharq Afrika hapa hutumikiloa kipofu maana Waswahili wada kipofu wachia kwa bajunina hapa jo wada kipofu na tongo ishikomwamini huhadwa maana tongo na mashe
Okay.
maana tatu izo la wangano jihad takriban sehemu za Mombasa mpaka Malindi mpaka na huhadwa kipofu huhadwa ichi hapa ka ubajunini oko huhadwa kipofu na tongo huhadwa ichiwamini huhadwa kipofu huhadwa tongo na mashe.
Kipofu. Kipofu na ntongo. Okay.
Isa si lazima bafahama kodi hizo fahama tofauti yani maana tongo niyo kipofu chine baba maana ni mtu mashi hapa haoni chintu maana kwa Kiswahili haoni.
Tongo ni kabisa maana wa matomaviri bantana. Okay.
Isa tongo chiamini si tongo inapezerezwa na tongo na wabaju nao ni mtu tana mashe ni mtu tana mato si chiamini wacha kutumikira tongo na mashe.
Tana. Okay.
Isa mbe fasire mashe niyo maana mashe maana ni mayarashe ma yarashe haoni chintu maana ni kilima ya Kiarabu asliye ni kilima ya Kiarabu ma yarashe yara itomolela mashe ya ma yarashe o haoni maana na matu mabiri haoni chintu.
Sa. Maya rash. Okay. Mash. Okay. Kabisa maana hauni chintu. Okay.
Lakini tongo kachimini tongo ni mtu na ito imoi tongo ni mtu na ito imoi ito imo inakuona imo ama ifungamena haba moi ama haoni maana ya Waarabu hadu a'war ya hadu onde tongo kachimini kilima tongo hiyo isa chirudi sasa changale hodani MBARAWA tongo na mbingu sabani maana ista maana mbara be mtu amini MBARAWA ni mtu hondrokero ka biashara
Musi.
mtu hondrokero ka biashara na mtu fano biashara ni lazima nawe ni mtu ukhadiru kufikira leo na kesho maana mathalan ukhadir kwa strunguru kwa kizuza baada ya miezi moja maana baada ya siku 10 sitangambia ama siku 5 nafahamu isa mtu shani ni biashara ni lazima fikir la leo na kesho fikir la kesho maana fikir la mustakbal fikir sawa watu waamini maadamu walikuwa ni watu wenye biashara na muyi wao kana kwa biashara muyi wao walikuwa ni muyi wa biashara na mahala yuko muamini mahala yuko asilie ba maana kumbo wake karantake uzazila ka biashara muamini
Sa. Kabisa. Sa. Kesho.
Inshallah.
Maana ishfanya kazi gani muamini sura zombo uchuro zinakuyoka Tawara, zinakuyoka Ndirani na vachia uliza watu wa Madurini. Na sura zombo wachua zombo za watu wa Madurini wanakuweto na watu uliza watu wa majahazi yanakuyo. Kazi yao bariko kazi yao bariko.
Sawa.
Isa umbara tongo isa chira hapa MBARAWA Ntongo huna mbingu saba. Wantu awa muktawa weno watu waamini jisao maana mashatari. Mashatari karka kazi ya biashara. Jisa kazi yao jisao wani kupanga kazi yao ya biashara. Maana wabene kwa watu awa ni hatari.
Okay.
Watu awa ni hatari. Isa jabu maana jabu yasi hachioni karka biashara na kuzirezo. Jabu yasi hasfahamirero. Dakhala huo fahama kabla jabu yasi maana huo norero huo manzina watu waamini wafahamira kabla ya siku 10.
Okay.
Wafahamiro.
Wako advanced maana.
Wako advanced wako maana watu waamini. Isa hapo ndio baada MBARAWA Ntongo ona mbingu saba. Isa MBARAWA Ntongo ichiwa mtu waamini tongo. Maana no ito imoi kuona kuzimu ya saba muamini no mtu waamini no matama vile tukona kuzimu kama kumnande takono. Sawa. Baada isa hiyo ndio MBARAWA Ntongo na mbingu saba maana ni sifa ya bantu waamini wapela kakwao ni bantu mashatara, ni bantu maana ufanya bana kufanya kazi, ni bantu mathalan dalili ya isa yasichinao dalili shangale dalili ya isa kwa watu waamini MBARAWA Ntongo na mbingu saba ya isa yikoni jisani na hiyo 1990 faketa ila hapa Mombasa ila Baada ya kuwa Mombasa hapa maana kampo ziwariko kampo tatu ziwariko lakini kampo mbili nkuru ziwariko wamoyo wapeshela utanga wapeshela maana ndio wapeshela utanga watomela katika moyo vingine Tahir Mujitu mrehemu wapere katika moyo amini TSS wapele jalia wakati katika jalia.
kabisa. Musa Jalia. Mashallah.
Isa watu amini tasa kuyo hapa tasa kuyo abantu kufakata kuyo hapa manzini wa vijana waamini chino yote wao wachi hapa shfanya biashara hicho amini bunni mbao nini wachi hapa shfanya kazi. Isa mukhtalifa keta ila hapa ikarenta jalia banza kwa kuja watu amini. Isa watu waamini wachanzani wachanza maana kuja hiyo yana kwa unga na mafuta na nitu na sura sabuni na sura nafanya cha kuja hizo zingine wachuza ja wanzize biashara wanzizo
watu waamini katika
kasani maana wa muyini wa mutasa awajoko utanga ni mbari. Sawa wa muyini waanze kufanya biashara katikao waanze kufanya biashara katikao yeye ni tena hiyo kasani biashara hiyo waanze kufanya kasani maana wana haja ya sabuni, haja ya tara, haja ya chitu mapesa zingine. Akawa nao jisao kupata haja hizo ni lazima kuzaa kuja hizo.
Sawa.
Jisao kupata. Isa hiyo ile sirani ile siri watu waamini kwa wanakanza fanya biashara. Isa leo mahala wako mujitu na wewe nakuona ni Mahala iru wako.
Alhamdulillah.
Hiyo ndio huona mbingu saba. Maana waanzize hata hapa bila senti 5 na mujitu bene ka ushatara wao na mujitu tawfiqia na kazi zao wantu iru.
Mashaallah.
Maana hiyo ndio MBARAWA Ntongo na mbingu saba ni penzerezo wa jisio asili ni jisio.
Nani?
Inaya hubilowa Sheikh Jelani Nur Sheikh.
Mashaallah.
Ni muntu wa mini, mzazi la mini, kore la mini. Kambile. Mi nrazile kamini mi mubjana ndagire mpodisho. Fanya kazi ya masharkhani. Maza sharkhani chinanza taxi. Baada taxi mi Saida Muthiri, Sheikh Mahmudi, grupo ningi waramini china Lungo au Sashkaredo Madashafi wote shinza mataxi. Baada ya taxi mi chiminenza nanko ambassador ya Kenya. Baada ko shuferie.
Mashaallah.
Razile ambassador ya Kenya nanko baada wakati shanya ambassador ya Sudani. Baada ambassador ya Sudani razile mvushire Jeddah. Tambire mvushire Jeddah kalente miezi mitatu minne yize kunifa nirudile Somalia. Baada kuruda Somalia nanko shfanya kazi ka United Nation. Malize United Nation razile mvushire Abu Dhabi. Abu Dhabi kalente miaka 27. Tambire.
Sawa.
Shfanya kazi oko lakini 27 ayo sokwa min kalente bilkulia. Kila miezi mitatu shishkila. Shfanya kazi shirka ya petroli tawala katike fanya kazi miezi mitatu miezi moi holiday. Baadhi fanyizo akhir miaka na kendro na Waarabu wana problema moi ichiwa muntu ingire miaka 60 Andika shatio garabuni, lakini miaka yawe fanyizo yote haki takuwa tambire.
Okay. Sa.
Baada hapo nrazire ntasamih kama miaka ya ban kazi nrasire ningile Landani na Landani wanawa walikombelea kabla miaka miwili mitatu tambire.
Sa.
Na kitu ntakwaliko moyo barabara na sishtumikira pasaporta za Somalia nini numake ntate pasaporta ya Kenya ningililo Landani tambire na
Mashallah. Mashallah kodi za sura ntoni kana kodi sekondo kama hizi za dhahabu na kodi ningi na hii barnamij hii china tena kaka hapo kodi zo hadie chiminenza ambassador wa Kenya.
Wa Kenya.
So waktawe chinenzo ambassador wa Kenya hapo kasize kilma hii barnamij yetu nzima chiko kaka wantu wa Kenya maana uhada wa Barawa Tongo na bingu ya saba hai chambe maana ni niyo
Basi yo Barawa Ntongo na kuzimu ya saba wataamini latao kona kuzimu ya saba hata ntia waboni tambire. Hizo ni kodi zisanifila tambire hai khadir kuwa na bilhaqiqa najisamin kasizo ihadilani wataamini hawashikamani ni manra za mtanga, lakini iyo stashi wataamini kwa manra za mtanga sababu iyo zamani kulli muntu chungu che linish pitro linish khadro kumsaida menziwe linish khadro kuwa nafanya chintu tambire.
Sa. Manda zamtanga. Sa.
Na wataamini vingi mini linish kantoni wazere wabjana wote shfanya kazi mkodisho kazi mujishonyo ziratuba ujishonyo yingine, lakini numa isa kila muntu fungushiro fungushiro na kajabu itrushiro wantu wamini wala ziro wabusho ibanyani alhamdulillah rabbil alamin wanasaida tambire wanasaida ka kila chintu mini kitu mbele alhamdulillah jisasi chino kono Karma TV menya kwa kilo numba watu masakini wanakuwa baraka kila chintu uja nakutomora habaya miskitri tambe.
Sa. Sa.
Lakini kana zamani kulli moi chungu cha linish petro kulli moi dhurufu ya ibro hapa.
Isa maana karka kilma zo hadie wantu hawashikamani nanko wantu amini hawasaidani nanko kapapo hadie wantu amini husaidana. So isa ni contradiction maana hizo kodhi
Sio isa min khambilini ichi hadoa so kwa ndimina kwa hadoa ramina shikamani au chadoa zamani nami khambilini wanaamini kulli moi chunguche linish petro linish khadro saida mahala linish khadro kumsaida muntu tambire.
wan au chahado maana hapiti. Sa. Sa. Lakini isa mad obusho London nini?
La isa ujo kwa Amerika uko Londoni tambire alhamdulillah rabbina ahliya na kaisaida mahallana faalu alkhair na saida kakila chintu, lakini za awali chado hawa saidani sade zote na unafaka sababu lini
Sa. Okay. So maana tangu isa generation ibadilisho jis hiyo generation ya zamani isa so sawa ya isa inakhsaida ya zamani lini saido.
sio sawa isa inasa lini saido
So isa ana awa hadie wa Barawa Tongo na kuzimu ya saba. Hiyo kuzimu ya saba yao kuona maana nini niyo?
nakuona niyo kuzumia saba nakuona ni hata ntinta nakuona bae tambe
Hata ntia si wanaamini si labda ichiko maana wengine wanakuchona kwasi wana mahala kule sisi kasisi wana ruzitu kwasi achuoni mahala ba hata ntia chuoni.
maana maana isa wo maswahili wanapenzerezani maana kwa wanaamini ni akhiri nyingi tambire ni akhiri nyingi isa tena o akhiri ze nyingi mbe kuzimu ya saba hawoni mbe na wone yonti ikoni
Wallahi خط wallahi sura kodi sura hizi si kodi zito sura la
ni tambire mbela kona kuzimu ya saba isa mvura mahala ina kula vilo vena kuona we uone ina uanga mawingu tu ni mawingu takuona tu ishara lakini mala ina kula vilo hisi isa tena umuntu kuzimu ya saba takuona ichiwa aina kuona kuzimu ya saba na mvura mala ina kula vilo takuona.
Hachuoni wangala mawingu lakini wada ishara ya mvua ni mawingu. Alayhi salam.
Kasim Jirani bana dera.
Mashaallah Qasim furahile kwa wewe kaka dukani.
Mashaallah, asante.
Mashaallah ni mtu hapo watu wengi wanakhiwa ni mtu aaniwe zaidi. Chambie miaka kamu uko hapa Kenya?
Kenya mingi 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 miaka mingi qadir kumbuka no.
Takribu kiasi miaka kamu?
Mingi huwa miaka 20 no.
Miaka 20 mashaallah.
Mingi miaka 20 huwa.
Ndo unakuona hii Kenya hadhi jisai.
Ni sura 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 wae.
Penze Hawaii jisai. Mashaallah. Uzani ndo kasize kilma hii wantu Waswahili hada wa Barawa Tongo wana bingwa saba.
Kabisa.
Man kasize haida.
BARAWA NTONGO na mbingu ya saba wono.
Maana nini hashfahamishe?
Wazee watu amini wewe ona mbingu ya saba wono no.
Tena
Wewe macho ona mbingu ya saba. Wewe macho ona mbingu ya saba no.
huo maashe awa jono matona.
Tena ana matuban ya weta ona mato. Tukusota seta ba. Zulma kuisha. Hazulma kuisha no.
Tena maana nini unapezezoni
Ma iko ya no. Mazao takadiri kuangala kuzimu kadiri masali ya.
ukhadiri.
Lakini uona yeye unakuona hiyo mbingu ya saba nakuona no.
Kasan
Tena isa yewene hiyo mbingu ya saba wene madhara ya ajabu no.
tena hiyo ni barao tu ono.
Mimi na barawa tusimbe wadajiso do no.
Isa tena kasani wo maana kasan ontu awa hadiojisio.
Hawa wadajiso.
Sababu ya sababu ye napenzezoni.
Kwa hao de mbingu ya saba. Maana huwa tuko yote huwa tuno. BARAWA NTONGO mbingu ya saba no. Go yote maka huwa tu. Huwa kwa huwa na mbingu ya saba huwa tunakono. Mazasa tosha mikwao kuna mbingu ya saba. Hata mtinti kadiri kuona no. Lame lame kadiri kuona no. Unaona ni? Lame lame kadiri kuona no. Hata mbingu ya saba.
Tuombee dua inshallah.
Mujitu na chiongoa, mujitu chiongoa kaonte.
Bismillah. Amin ya rabbil alamin.
Rabbi atablu rabbi ahdi qawm la ya'lamuna. Moja waongoe wana kwa majindu no.
Ya rabbil alamin.
Thumma ta qada bingine.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Tukada bingine moja waongoe wana na kwa majindu bas kilma akhir ya lazuni yono.
Mashaallah.
Tena mkusizani mimi mwenye pesa pesa nani.
Kabisa wallahi. Hii ndio dua tuombee dua.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
Amin.
صلى الله على سيدنا.
Allahumma inna nas'aluka.
اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an.
اللهم نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا.
Amin. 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 Amin.
ما من رزقي ذنبا إلا غفرته ولا فرجا إلا ولا كربا لا كربا إلا فرجته ولا ميتا إلا رحمته ولا من حوائج الدنيا والآخرة
Allahumma la tada' lana. Amin. Farajan. Amin. Wala maitan. Amin. Amin. Wala aiban.
لا عيب إلا يسرته إلا شفيته حوائج الدنيا والآخرة.
Amin. Wala maridan. Amin ya rabbil alamin.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Amin. مع السلامة وتوينا.
السلام أخي.